Hata kaa apumzike Tasha. Hii kitu nakuahidi. Yule ni mwanamke nilikuwa nampenda. Ndio alikuwa furaha yangu na nilikuwa bado ninatumaini. Tumaini langu baada ya kutoka gerezani ilikuwa ni yeye. Ndio furaha yangu iliyokuwa imebaki baada ya kutoka gerezani. Naye kamsababishia kifo. Ah, Tasha umenikosea sana Tasha. Hata pumzika Tasha, hata kaa alale. Kama bado niko hai Tasha hata kaa alale.
Yeah. Ndugu yangu, kwanza nikupe pole kwa sababu kitu ambacho kimekukuta ni kikubwa sana. Kwa namna yoyote ile, kama hauwezi kuwa imara, hauwezi ukalihendo hilo swala, kwa sababu najua sasa hivi una stress za kutoka jela. Kule sio kuzuri.
Machinjioni, machinjioni, machinjioni.
We Kendi, Kendi. Sasa kama nini au unashikashika wewe kama kwa chizi? Una shida gani lakini?
Ah, sipandishi stafu, sipandishi stafu.
We Kendi wewe.
Nitakugonga toka, nitakugonga, nitakugonga toka, toka, nitakugonga.
We Kendi wewe.
Heri kovu bonge jeraha, maumivu nakosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo kutendwa na tena.
Aha! Bwana manga huyo.
Ala ndugu yangu.
Aha.
Eh? Ala ndio imekuwaje hapo?
Ah, leta habari ndugu yangu.
Oya. Sasa ndugu yangu, najua kwamba nilizokuwa nazo mimi wewe hauna.
Habari gani hizo? Mbona sijakuelewa hapo?
Ala ndugu yangu, kweli kuna wambea, ila mimi ndo chifu wao, mimi ndo chifu wa wambea. Yaani mtaa huu wote mimi ndo chifu wao wa wambea. Hey!
Mbona unanifunga funga? Funguka kwanza nikuelewe.
Ala ndugu yangu, mimi najua kivyovyote tu hizo taarifa hauna, wacha nikupe habari nyeti. Ala ndugu yangu, Kendi amekuwa chizi.
Mimi nikajua habari gani unaongea? Kumbe swala la Kendi. Mimi hizo habari nazijua kitambo. Yaani wewe kuruta, mimi koplo. Mimi ndo mbea maarufu. Najulikana kote hapa kwa umbea. Wewe utanipita mimi kwa umbea? Ongea mengine tu, sio yao.
Ala kwa hiyo ndugu yangu, madhali hizo taarifa unazo, ulishazipata tu muda ndo kama unipe adhabu, si ndio? Baridi sio mbaya. Sasa basi, hizi taarifa tunatakiwa tuzifanye kama mchongo wa kupatia pesa. Tulikwamua kwenye umaskini twende kwenye utajiri, tupate pesa kupitia hizi taarifa. Sasa basi, ninachokiona mimi, tunapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, tunatoa taarifa kwamba Kendi amekuwa chizi, tunajipatia vijisenti. Yaani mtu tunamgea taarifa anatugea 1000 buku.
Katika siku ambayo uliongea pointi, leo umeongea pointi hapo nimekuelewa. Katika swala la umbea cha kwanza, mimi hapa kote najulikana. Umeelewa? Yaani maarufu kwa sababu unaupeleka umbea moto moto. Umenielewa sijui? Sasa hapo tunafanyaje hapo?
Kwa sababu gani? Kwanza watu hawatoamini kwamba Kendi amekuwa chizi. Si umeona eh? Kwa hiyo tukiwaambia wakija wakiamini kwamba kweli Kendi chizi, watakuwa sio tena buku. Wanatugea tena 10,000, 20,000, 30,000. Tunatoka kwenye umaskini tunaenda mjini. Kwa hiyo umenielewa hapo ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Hapa kwa kuanzia hapa kituo cha polisi.
Umepiga pigaje hapo?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Basi sawa. Wewe nenda kituo cha polisi, mimi nenda mochwari kutoa taarifa kwamba Kendi amekuwa chizi.
We, tunaenda wote naijua hiyo. Hiyo.
Kilamba. Samahani. Nisamee sana. Mimi nilikuwa namwaga maji sikujua kama uko nyuma yangu.
Ulikuwa unafua eh?
Nilikuwa nafua.
Sabuni uliweka kali humu sana.
Samahani, naomba unisamee sana. Sikudhamiria, naomba unisamee.
Usijali. Usijali eh?
Kweli?
Usijali bwana, maisha hayo.
Jamani, pole. Yaani hadi macho yamekuwa mekundu.
Yaani kama ila usijali sawa eh? Usijali, kawaida tu bwana. Si ulikuwa unafanya usafi. Sasa moe, usiogope.
Nisamee Kilamba, naomba unisamee.
Na mimi kidogo umenisuuza. Kama umejua leo, mara sijapiga maji kabisa leo. Umenipiga surprise leo.
Kwa hiyo hapo unaenda kujimwagia maji tu.
Sio kuoga hapa nikapake mafuta tu kabisa.
Pole.
Umeninyosha. Ila usijali sasa moe.
Haya.
Hapa naenda kupaka mafuta tu sawa? Haya, endelea na shule, endelea na shule.
Mbona mnacheka cheka?
Dada mambo.
Poa.
Habari yako dadangu?
Mzima sijui nyinyi.
Upo? Uonekane sijakuona kitambo mtaa huu.
Nipo.
Sawa. Hata sasa dadangu, hapa sisi tumekuja na habari inaitwa Exclusive Skill.
Sio exclusive, express.
Sawa. Nadhani ushatuelewa. Hizo taarifa huwaga tunatoa kwa watu nyeti ambao wanahitaji hizo taarifa. Ila huwaga tunajipatia kipato, yani 200 300 tunazipata kupitia hiyo kazi.
Kazi kwanza, pesa baadaye. Fanyeni kazi nitawapa hiyo pesa.
Inakuwa
Wakati hela kwanza.
Sasa dada yangu, tuge sisi hiyo buku, tuge.
Wewe sio buku. Huyu anaonekana na hela, anaweza katoa 20,000 10,000 yako 10,000 yangu. Mbona unakuwa mzembe mzembe wewe? Jiongeze. Jiongeze.
Aibu ndo na nini?
Kenge. Ha? Shosho, unambwela.
Ndo nini hivi?
Ndo nini nini? Samani pole.
Samani wakati umenifanya makusudi.
Aka sio makusudi bwana. Bahati mbaya hiyo, naomba unisamee somoe sawa.
Kwa umeamua kunilipizia, eh?
Samahani pole.
Yaani samani Kilamba umefanya makusudi afu unaniambia samani. Yaani Kilamba wewe umelipiza, wewe umelipiza. Yaani kabisa ni malipizo. Mimi nimekumwagia maji bahati mbaya. Sijajua kama uko nyuma. Haya wewe niambie ile sufuria uko unaenda nalo wapi mpaka umenimwagia mimi maji?
Samahani somo, yani sikutegemea kama nitakumwagia maji, naomba unisamee.
Kilamba usiniambie pole wakati umefanya makusudi, mimi sijapenda ujue.
Wewe nisikilize, unasikia? Wewe somo nakuheshimu wewe, unasikia? Umefanya makusudi, nimekuona hapa. Muda mrefu unajisemesha semesha Kilamba kija na mwagia maji. Wewe, damu mchuna uchunwa, shakumwagia sasa.
Mimi nimesema saa ngapi kama ukija na kumwagia maji wewe umefanya makusudi? Mimi si ukoje?
Wewe kaya bwana, wewe kenge nini wewe? Wewe mbona umenimwagia hapa sijasema kitu?
Sasa mimi si ilikuwa bahati mbaya.
Wewe nisikize, wewe mpumbavu, unasikia? Kama na wewe ulikusudia na mimi mwenyewe nimekusudia vile vile.
Unasemaje?
Mpumbavu.
Mpumbavu mwenyewe. Alafu sipendi. Sitaki kabisa matani na wewe, naomba uniache. Ushanimwagia maji niache na hasira zangu.
Nikuache nini upumbavu nini wewe?
Kilamba usinitukane mpumbavu mwenyewe.
Mlauliwa. Wewe umenimwagia hapa nimekaa kimya. Unasema wewe makusudi. Wewe mwenyewe unafanya makusudi wewe.
Sasa dadangu, nakwambia kitu kimoja. Kuna mdada fulani hivi. Mdada ananata. Mdada mwenye sifa zake hapa. Mdada ukimwona akipita kwanza anajiona, tena anajisikia. Kokote anapopita anajulikana. Ila kilichomkuta maskini ya Mungu da. Jamani. Mungu wa ajabu huyu wewe.
Ni nani huyo?
Kendi.
Kendi?
Ndio huyo huyo. Yaani kama kizomwa si kizomwa, taila si taila, yaani chizi.
Hele dada yangu, yani kiufupi tu Kendi amedata. Yaani ndio maana tukakwambiaje kama vipi tugela kabisa. Maana hizo taarifa zitakuhuzunisha. Umeona sasa? Haya, kwani huo mpango hiyo hela sisi tuondoke.
Sina hela.
Eh? Hala dada yangu, kuwa na tembe ya huruma kidogo, kuwa na moyo wa nyama, tugie basi hata hiyo buku sisi. Tukatafuta kwa Mwarabu hapo hata vichipsi.
Hebu tokeni hapa, umbea simleta wenyewe kwani mimi nimewatuma? Hebu ondokeni.
Dada yangu. Sasa dada yangu, tugie basi hata chai mambo yaishi fresh tu.
Chai hiyo mimi nitolea wapi mwenzangu?
Ah, hala dada yangu, kuna kuelekea nitakuitia mwizi.
Asubuhi, hebu jaribu tuone.
Oya, kwanza nyama yenyewe hana, alafu hajapiga mswaki meno yake unaona njano.
Naomba mtoke. Naomba mtoke. Wanaume wazima wote mmeshindwa kufanya kazi, kazi umbea. Tunaomba mtoke. Ondokeni. Naomba ondokeni. Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Wambea wakubwa nyewe.
Sasa jamani, nyie si watu wazima kabisa nyinyi.
Mimi Kilamba kanifanya makusudi. Eti kwa kuwa alikuja mimi bahati mbaya na mwaga sijamuona kama yuko nyuma yangu. Haya, yeye kaenda karudi na sufuria. Hayo nini kama sio makusudi mimi kama kunilipizia? Haya ni malipizo tu. Ah.
Sio makusudi. Bahati mbaya, lakini huyu mpumbavu ndo kazamilia. Mimi kanimwagia winji winji. Nilikuwa katika nguo zangu za mtoko. Leo nilikuwa ninatoka shemeji, lakini huyu kanipiga maji.
Wewe tena usongee kitu.
Sasa jamani, nyie watu wazima mnakaa kazi kugombana gombana badala ya kumaliza kazi. Sasa naye shemeji ilo sufuria lienda nalo wapi? Alafu nyie watu wawili kati yenu kuna kitu nimekigundua.
Tuga.
Mnajifanya mnagombana hapa, kumbe mnapendana.
Ha?
Ndio.
Ah, we mimi nitampenda mpumbavu kama huyu mpuzi. Mimi mpumbavu simpendi mimi.
Hata mimi siwezi kumpenda mtu kama huyu mpumbavu kabisa, kazi yake kulialia tu. Sina muda kubembeleza watoto mimi. Siwezi kumpenda kabisa, nampeleka wapi mimi?
Ah, pumbavu.
Sina mpumbavu mwenyewe.
Mmeona doti zinavyounga? Hmm? Doti doti zinaenda zinaenda zinaleta connection moja hapa. Shemeji, unakumbuka da Jasmine alivyokuwepo hapa mlikuwa mnaitanaje? Oh, mpumbavu mwenzangu, mpumbavu mwenzangu. Na hapa nimekaa pale muda wote nasikia wewe mpumbavu, wewe mpumbavu. Kwa doti zime connection zinaenda. Eh? Eh?
Ah ah. Karibu.
Samba unavaa sufuria kichwani.
Ah, mimi namuonea aibu huyu mpumbavu shemeji huyu.
Nimegusa penyewe, touching.
Aka, mimi simpendi. Huyu mpumbavu ananichanganya huyu bwana shemeji.
Nimegusa penyewe.
Niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui.
Atalipo elozi atalipo azanyile kunyika zwite malanga pamtwe elozi tapa manzi tojele.
Ngonde.
Kuna nini tena?
Ngonde mamangu, naomba unisaidie. Naomba msaidie rafiki yangu Kendi. Yaani Kendi amekuwa chizi kabisa, sielewi hata kawaje. Rafiki yangu nakuomba umsaidie. Najua una uwezo wa kumsaidia na kuomba babangu. Naomba umsaidie Kendi.
We Sania, mbona sikuelewi? Na vitu nilivyokuagiza viko wapi?
Yaani mimi hata sielewi, nimechanganyikiwa, nimevurugwa kabisa na kuomba Ngonde, na kuomba msaidie Kendi jamani.
Kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela, kanyelele ndombwela nani kwenenda kulombwela. Asante Kalesa. Sania, swala la rafiki yako Kendi ni swala gumu, kwa sababu swala la Kendi ni sikio la kufa. Sania, na sikio la kufa siku zote mama halisikii dawa. Kendi ana laana ndiyo inayomtesa kwa sababu mama yake amekufa na kinyongo. Hivyo sasa swala lake ni gumu sana.
Sasa na wewe unaongea vitu gani hivyo? Wewe kuna kitu ambacho huwezi kukitibia wewe? Eh? Vyote unaweza kuvitibia. Mtibie rafiki yangu mimi hapo ni hali yake sio nzuri jamani. Eh? Kama huwezi kumtibia rafiki yangu mimi naondoka. Siwezi kukaa na wewe maisha hayo. Si bwana nenda nikakaa na rafiki yangu akute naye makopo huko. Ah.
Sikiza Sania wewe, we Sania.
Masozi, mbona upo ni upo kihuzuni huzuni eh? Na wakati leo siku yetu ya furaha, kwa nini upo katika hali kama hiyo? Isitoshe Shehe anakuja huko. Sasa upo katika hali ya huzuni kama hiyo, Shehe akija unafikiri atafikiriaje eh? Si ataona kama nimekulazimisha hii ndoa? Hebu acha mambo yako bwana.
Kisa ni kipi ambacho wewe hukielewi? Na kila siku nazungumza jambo hili tu. Kisa mimi siwezi kuolewa. Jambo gani ambalo ulisikii? Eh? Naomba unielewe ninachokiongea. Mimi sitaki kuolewa.
Masozi, mbona unataka kunichanganya akili yangu eh? Mwenzako Rahma ameleta pumbavu wa kukataa kuolewa, nikaamua ndoa hii nije kwako niweze kuoana na wewe leo, na wewe naye pia hutaki. Nini kinachosababisha usiolewe eh? Kwa nini hutaki kuolewa?
Siwezi kumwasi Mwenyezi Mungu mimi. Hali ya kuwa najua kabisa Qur'ani ishasema mwanamke mjamzito haolewi. Kwani wewe sio muelewa? Lakini kuwa muelewa basi. Usije kumsumbua shehe wa watu wakaja hapa.
Masozi, mimi ndiye tushaongea kila kitu eh? Na kama wewe ujauzito na naujua mimi na wewe eh? Mimi na wewe tunajua ujauzito, nani mwingine anaujua tena hapa? Na huyo shehe tunamficha, inakuwa siri yetu. Nani atakayemwambia? Hebu acha mambo yako. Shehe ipo njiani anakuja, na sitaki akukute uwe kwenye hali hiyo, sawa?
Amboni.
Karibu.
Oho, Bwana Chisa.
Naam, Sheikh.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ahlan wa sahlan. Kwema shekhe?
Kwema kabisa.
Kaka, katika kitu ambacho kifahamu, hii kanzu imekaa mahala pake.
Wacha.
Leo jiko nalichukua kabisa. Ehe, shemeji, vipi?
Karibu shehe.
Asante. Mbona uko hivyo? Hujajiandaa bado na muda umeenda huo. Eh?
Shehe.
Naam.
Hii ndoa leo haipo.
Masozi, ni mambo gani unaongea mbele ya shehe? Hebu acha mambo yako wewe.
Chisa, hebu tumwache kidogo kwanza. Shemeji yangu. Kwa nini unasema hili jambo halifanyiki? Shida yako ni nini kwani?
Hivi shehe, uliwahi kuona wapi mwanamke mjamzito akiolewa? Na wakati dini yetu hairuhusu kabisa. Na hilo wakati wewe unalijua.
Sania mpenzi, sio kwamba mimi sitaki kumsaidia rafiki yako Kendi, lakini kama nilivyokuambia kwamba tatizo la Kendi ni sikio la kufa, huwa alisikii dawa. Lakini kwa kuwa nakupenda Sania, kutoka ndani ya mtima wangu, ndani ya numbula yangu, niko tayari kumsaidia Kendi.
Nashangaa huyu bwana anang'ang'aniza ili jambo litokee.
Kaka, huu ni mtihani.
Chisa ndugu yangu, mimi nadhani shemeji hapa yuko sawa katika hili. Ijapokuwa ni kwamba tunaambiwa tuharakishe nikaha. Mtu anahitaji kuoa inabidi awe haraka sana aozeshwe. Lakini katika hili hapa ni mtihani. Na ndio maana mtu anapokuwa ameoa, anaishi na mke wake, bahati mbaya huyu mwanaume akafariki, basi mwanamke inabidi akae eda. Maana halisi kukaa eda, kama ikitokea huyu mtu ni mjamzito, baada ya miezi kadhaa tutajua huyu ni mjamzito. Kwa hiyo atakaa mpaka ajifungue ili mambo mengine yaende. Na kama atakuwa si mjamzito, basi ruhusa huyu mtu kuolewa. Kwa hiyo unaona wazi kabisa hii sehemu hii ndoa tena haiwezi kuswihi. Kama tunavyofahamu, kullu shay'in sababa, Allahu qaddara kullu shay'in, Mungu kila kitu amekadiria sehemu yake. Na hili ndoa ina nia yake ndani yake. Nia yako kubwa ni upate nikaha, ndio. Si ndio shehe wangu? Kama tulivyozungumza hapo awali. Ania qasdu shay'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahallahu alqalbu. Hii nia ni kukusudia jambo na mahala pake ni moyoni. Moyo wako ni utakumua huyu bibie. Lakini kwa bahati mbaya huyu ni mjamzito. Kwa hiyo ndoa hapa shekhi wangu haiswihi. La nikaha hii. Ndoa hapa haipo kabisa shehe wangu.
Alo?
Boze Ngaboga.
Naam.
Wapi?
Nipo nyumbani kwa Masozi.
Njoo nyumbani kwako kuna matatizo.
Tatizo gani?
Rahma kajinyonga.
Rahma amejinyonga?
Lillahi wa inna ilaihi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.